Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Asante kwa kuendelea kuichagua. Siku ya leo sawa na tarehe 11 Oktoba 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaapisha viongozi wateule Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Rais Samia ameweza kugusia swala la ukabila na akatoa shukrani za dhati kwa kumshukuru aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Jambo jingine ninalotaka kulisema hapa kwa sauti kubwa, Samia Suluhu, mimi ninakotoka hakuna makabila. Kwetu kule Zanzibar tunajuana kwa maeneo. Kuna Waunguja wa Pemba, ukija Unguja kuna Watumbatu wa Makunduchi na wengine. Ukienda Pemba kuna Wakojani, kuna Wanani na wengine. Tunajuana hivyo. Kwa kuwepo kwangu hapa, lakini hata katika system ya makuzi, shule na kwenye siasa, tunamshukuru sana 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 baba wa taifa letu Mwalimu Nyerere. Ametukuza bila kuangalia makabila yetu.
Moja ya eneo la msingi zaidi ambalo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuligusia katika hotuba zake huko nyuma ni swala zima la ukabila, na hapa ni maelezo mapana zaidi juu ya kile ambacho aliwahi kukisema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mmoja Gertrude Mongella, sasa hivi ni katibu wa kina mama wa mkutano wa kina mama utakaofanyika Beijing. Gertrude alinikaribisha chakula jioni katika flat yake hapo New York. Akakaribisha jamaa wengine, nikaona nao pale. Wakati tunakula, mama mmoja wa Kiganda ambaye anafanya kazi hapo kaniambia, mzee, mimi nilikuwa nafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Wakati tunafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, sisi watu wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu na tunatajana kwa makabila yetu. Watu wa Kenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao, huyu ni Kikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluhya, na wanatajana kwa makabila yao. Watu wa Tanzania walikuwa kabisa kabisa hatujui makabila yao. Nilimwambia yule mama, ni wakati huo mama, nilimwambia ni wakati huo, sio sasa. Sasa Watanzania wanaanza kuulizana makabila, wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Maana faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Lakini hasa ina maana gani nyingine? Katika nchi ya watu wazima kabila lina maana gani nyingine? Tukifanya mitambiko pale Butiama pale tunafanya tu, mimi niko karibu pale na chaka letu ambapo ndipo Mungu wa Tiama wale anakaa pale. Lakini kabila hasa Tanzania ya leo inazungumza kabila. Wazungu wale waliotutawala wana mataifa makubwa makubwa yametawala dunia. Leo wanaviona vitaifa vyao vile ni vidogo mno, wanaungana. Waingereza na jeuri yao yote wametawala dunia. Wafaransa na jeuri yao yote wametawala dunia. Wajerumani na jeuri yao yote wameipiga Ulaya. Leo wanaungana kuwa taifa moja. Nyinyi Waswahili, vinchi vidogo vidogo hivi.
Hii ni Uhondo Online TV, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunakufikishia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.